Na mtazamaji, impeachment ya Rigathi Gachagua imekuja kuwafungua macho watu wa Mlima Kenya. Hapo awali walikuwa na tofauti zao wao wenyewe, na hizo tofauti zao zimemwezesha William Samoei Ruto kuwatumia ili kumimpeach Deputy President Rigathi Gachagua. Siku ya leo, kama watu wa Mlima Kenya wangekuwa kitu kimoja na wangekuwa wameungana wazungumze kitu kimoja, haingekuwa rahisi kwa Rigathi Gachagua kuondolewa ndani ya serikali ama hata kufanyiwa impeachment na wabunge pamoja na maseneta. Lakini kwa vile ambavyo walionekana kutengana, William Samoei Ruto alipata nafasi ya kumimpeach Deputy President Rigathi Gachagua. Na sasa watu wa Mlima Kenya ndio wanajutia wakati it's too late. Hata watu ambao walikuwa wanampinga Rigathi Gachagua kama Maina Njenga, kama Jeremiah Kioni, sasa wamekuja kuungana, wanataka Mlima Kenya ikue kitu kimoja. Mlima Kenya ambayo imekuwa kwa amani, Mlima Kenya ambayo imekuwa ikiungana, sasa imekuja kugawanywa na William Samoei Ruto. Sasa hivi hapa nchini Kenya hakuna sehemu ambayo imegawanyika kama Mlima Kenya. Mlima Kenya ndio iliweza kuchangia pakubwa ushindi wa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022, na ni kwa sababu ilikuwa imeungana, iliweza kumpigia Ruto kura kwa roho moja. Lakini sasa baada ya miaka 2 ndani ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, kuna tofauti ambazo zimeanza kujitokeza ambazo zinachangiwa na viongozi kutoka pale Mlima Kenya. Sio hata watu wa kando ama watu wa nje, ni watu wa hapo Mlima Kenya ndio wameanza kuleta hizi tofauti kiwango ya kwamba wanataka Deputy President Rigathi Gachagua afanyiwe impeachment na atolewe ndani ya serikali. Na ni jambo ambalo viongozi wameanza kulikashfu. Wanaomba wakuje wazungumze kitu kimoja. Yani Mlima Kenya imekuja kugundua kwamba ikiendelea vile ambavyo inaendelea itakuwa ni vigumu kuwa na amani, itakuwa ni vigumu kuwa na chama chao cha kisiasa, itakuwa ni vigumu hata kumteua mtu wa maana ambaye ataweza kuwawakilisha pale ndani ya serikali. Mtazamaji, ukiangalia maeneo mengine kama vile kule kwa Raila Amolo Odinga, hakuna tofauti ambazo zinashuhudiwa. Ukienda kule Rift Valley, watu wa Rift Valley wameungana, hakuna shida. Ukienda kule Coast, watu wa huko wameungana, hakuna shida za kisiasa. Ukienda kwa Kalonzo Musyoka kule Eastern, mambo yametulia. Lakini hapa Mlima Kenya ndio William Samoei Ruto amekuja kutarget. Na sasa hivi Mlima Kenya imesambaratika, Mlima Kenya East na Mlima Kenya West. Na hii ni baada ya ile impeachment ya Rigathi Gachagua kuweza kufaulu pale kwenye bunge la Seneti, na immediately Kithure Kindiki akaweza kuteuliwa ili achukue nafasi ya Rigathi Gachagua. Kwa hivyo unaona ni kama ni vita ambazo zinaendelea pale Mlima Kenya kati ya watu wa Mount Kenya East na watu wa Mount Kenya West. Itakuwa ni usaliti mkubwa sana vile ambavyo William Samoei Ruto alifanya kumwondoa Rigathi Gachagua na tena anaenda kumteua Kithure Kindiki. Kithure Kindiki hakuchangia kama vile ambavyo Rigathi Gachagua alichangia ushindi wa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022, na ni jambo ambalo watu wa Mlima Kenya wamekuja kulipinga na kulikataa. Kama Rigathi Gachagua atatoka, basi hata hawamtaki Kithure Kindiki. Hacha hiyo nafasi ipeanwe kwenye sehemu zingine. Kwa sababu ni kwa nini unamtoa huyu na tena unamrudisha mwingine kutoka hilo hilo sehemu? Rigathi Gachagua aendelee ama usimteue Kithure Kindiki. Na mtazamaji, kumbuka ya kwamba William Samoei Ruto ile mbinu ambayo anaitumia kuangamiza Mlima Kenya ni kuwatumia watu wa pale pale Mlima Kenya, sio watu wa nje. Ukiangalia wale watu ambao wamekuwa wakisukuma impeachment ya Rigathi Gachagua ni watu kutoka pale Mlima Kenya. Na mtazamaji, hakuna mtu ambaye alidhani ya kwamba siku moja Maina Njenga angekuja kuungana na Rigathi Gachagua, kwa sababu Maina Njenga amekuwa akimkashifu Rigathi Gachagua vile ambavyo amekuwa akitumana akamatwe, vile ambavyo amekuwa akisimamisha mikutano zake, vile ambavyo Rigathi Gachagua amekuwa ataki mambo ya Maina Njenga akisema ya kwamba yeye anaongoza mambo ya vijana wa Mungiki hapa nchini Kenya. Lakini mahali imefikia sasa hivi wamesahau yote ambayo yamepita. Cha muhimu ni waungane, Mlima Kenya ikuwe kitu kimoja. Kabla ya pale mwaka wa 2027, mtazamaji wangu, Mlima Kenya inastahili kuwa kitu kimoja, ndio watafute president ama watafute deputy president, na pia wakuwe na chama strong cha kisiasa ambacho kitakuja kumwondoa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Hebu sikiza huu ujumbe kutoka kwa Maina Njenga mtazamaji, lakini kabla sijakuwekea na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Nataka niwaambie kitu kimoja. Tukiangalia hapo tunaona kuna huyu kiongozi wetu ambaye amekuwa rais juzi, anaitwa President William Ruto. Ameunganisha Rift Valley yote ikawa kitu kimoja. Watu wa Rift Valley wanaongea na sauti moja, na ninampatia hongera kwa hiyo kazi amefanya hivi. Angalia baba akiwa huku upande wa Lake Victoria, ameunganisha Wajaluo wote na wote wanaongea kwa sauti moja. Na baba, tunakushukuru sana kwa hiyo kazi unafanya. Angalia kiongozi Kalonzo Musyoka ambaye ako hapa na Wiper yake. Hiyo ni Wiper, hiyo ni ODM, hiyo ni UDA. Na ukiangalia utaona wale viongozi wamefanya kazi mzuri sana na wameongoza sehemu zao vizuri, na huo umoja ndio umefanya nchi yao ikuwe na maendeleo. Tunawauliza watu wa mlima, wacheni vita, wacheni uchochezi, wacheni madharau, wacheni kiburi. Viongozi, kujeni pamoja, achaneni na tofauti zenyu za chama. Kama ulichaguliwa na UDA, ulichaguliwa na sijui na Azimio nini nini, achaneni na hizo maneno ya tofauti ya vyama. Sasa tutafutane kinyumbani. Sisi tunaongea lugha ambayo inasikizana, tutafutane kinyumbani, tuongee na wale hata watu wako nje watatuona na watatufikiria vizuri, ili kama kuna jambo lolote litakuja, maagano ama masikizano ya watu wa Rift Valley, ya watu wa huko Kisumu, ya watu wa Mombasa, sisi tutakuwa tumeweka nyumba yetu vizuri, ili yule ataka kuongea na sisi aongee, akuje aongee na mlima ikiwa sawa. Yes, kumechaguliwa viongozi katika Mount Kenya, lakini wale viongozi wamechaguliwa na wakanyamaza. Maneno yote ikifanyika wananyamaza. Hii wakati walikutana hapo Sagana, instead ya kuongea kuhusu one man one vote one shillings, wananyamaza. Wanasema kuhusu counties ziongezwe. Sisi hatuna haja na counties, tuna haja na constituency. Kwanza sisi huko Laikipia tunataka constituency kama mbili ziongezwe. Kuwe na kitu inaitwa Nyahururu constituency na Central constituency. Hizo mbili kuwe na wabunge watano, na hiyo izidi kugawanywa hivyo. Na unajua mbunge anakuja na milioni 100, bilioni 100. Tulikuwa tunaomba tupate wabunge 70. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba hiyo ni more than 7 billion zimeongezeka. Sisi hatutaki maneno kujua nani anatawala, nani anafanya hivi. Tunataka kuona pesa ile tuko naye iko wapi, biashara yetu inaendelea wapi. Kenya si lazima itawaliwe na Mkikuyu, si lazima itawaliwe na ukoo. Sisi tunasema tunataka utawala na tunaona tunataka nafasi mzuri ya kufanya biashara zetu, kufanya bidii yetu, kufanya michezo yetu, kama tunataka kutembea, tunatembea nchi zingine na tuwe na maneno mazuri. Hapo zamani nimesikia watu wakisema ya kwamba viongozi kadha wa kadha wamesema ati tuko na 50% ya ile kazi tuko naye. Mimi nikiangalia hivi ninaona kama tuko na 20%. Na ningeomba Rais wa Kenya ambaye ni William Samoei Arap Ruto, hii kazi ya watu wa mlima, watu wa mlima walikuchagua na kura nyingi sana. More than 2 million votes zilitoka hapa kwa mlima. Na hata sisi wa marafiki zetu walikusaidia, hata kama sisi hatukukupea kura. Na wale walikupea kura na wale hawakukupea kura, hii ni wakati wa watu wakuje pamoja, kuacha tofauti zote, tuongee maneno ya mlima. Na hiyo sauti moja ndio itatusaidia. Hiyo umoja ndio itatusaidia. Unity is strength. Ile kitu ya muhimu kwa sasa si kufikiria nani atakuwa kingpin.
Ile kitu ya maana ni umoja wa nchi, ni upendo wa nchi na vile watu watakuja pamoja. Ningetaka nikupatie maneno mazuri, na maneno mazuri inatoa nyoka pangoni. Si kuongea maneno ya nani atakuwa nani hajakuwa. Ile kitu sasa mimi nimeanza kusimama naye ni umoja, na yule atakayekuunganisha watu wote wote pamoja na kuwaonyesha upendo na kuwaonyesha njia, huyo ndio kiongozi ambaye atakuwa kingpin wa Mount Kenya. Na kwa sasa tuko mbioni kuwaleta pamoja wote, na ninaamini mwisho kabisa mimi nitakuwa.
Mtazamaji, Maina Njenga ni mmoja ya viongozi kutoka pale Mlima Kenya ambao walikuwa hawakubaliani kabisa na Rigathi Gachagua. Lakini baada ya kuona yale ambayo yamemtendekea Rigathi Gachagua na yamesababishwa hata na viongozi wa Mlima Kenya, sasa amekuja kuungana na Rigathi Gachagua na kuungana na viongozi wengine ambao wanapinga impeachment ya Rigathi Gachagua. Sasa hivi Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, anasukumwa kwa haraka ili aweze kutolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na pengine William Samoei Ruto alikuwa anafikiria ya kwamba wale watu ambao walikuwa wanampinga Rigathi Gachagua raundi hii pia watakuja kumpinga atolewe ndani ya serikali. Lakini kwa mshangao wake mtazamaji, wale watu ambao walikuwa wanampinga Rigathi Gachagua akiwa ndani ya serikali sasa hivi ndio wamekuja kuungana na Rigathi Gachagua na wanapinga vile ambavyo anatolewa kinyama ndani ya serikali ambayo yeye aliweza kuipigania. Ni sawa mtazamaji, Rigathi Gachagua anaweza kuwa alifanya makosa hapo mbeleni na pengine aliweza kuwakosea watu wa Mlima Kenya, lakini hii yote ni kwa sababu alikuwa anamtetea William Samoei Ruto. Na kwa sasa wameona vile ambavyo William Samoei Ruto anamfanyia Rigathi Gachagua, haina maana tena kumchukia mwenzao kutoka pale nyumbani. Hata Rigathi Gachagua kuna mambo ambayo amejifunza. Vile vile watu wa Mlima Kenya kuna mambo ambayo wamejifunza kuhusiana na huu uongozi wa William Samoei Ruto ambao walikuwa wameonywa kutoka kitambo na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na ndio manake unaona sasa wamekuja kuungana kwa pamoja. Hata kama Rigathi Gachagua atatolewa ndani ya serikali, lakini kuendelea mbele Rigathi Gachagua pamoja na wale viongozi wengine wako tayari wakuje kuzungumza, wakae kwa umoja, waone vile ambavyo watatafuta kingpin, kwa sababu sasa hivi pale Mlima Kenya hakuna kingpin baada ya Uhuru Kenyatta ambaye ndiye alikuwa rais hapo awali. Hakuna kingpin ambaye amekuja kuwaunganisha watu wa Mlima Kenya ili waweze kuzungumza kitu kimoja. Mtazamaji, hebu acha maoni hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na hili jambo la watu wa Mlima Kenya, vile ambavyo wamekuja kufunguka akili dakika ya mwisho kuhusiana na huu uongozi wa William Samoei Ruto ambao walikuwa wameonywa kitambo sana, lakini hawakuweza kusikia kwa sababu walikuwa wanamuonea huruma William Samoei Ruto na wakampigia kura. Laiti wangelijua yale ambayo yangekuja kuwatendekea mbeleni. Na mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Na kukumbusha tena uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo uwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndipo ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.